Washiriki wa kanisa wanatimiza wajibu wao. Wazee na maofisa wa kanisa wafuate agizo la neno la Bwana na kuwasihi wafuasi wao juu ya umuhimu wa uaminifu katika kutimiza ahadi zao za zaka na sadaka. Viongozi, wazee wa kanisa, maafisa, nendeni muwe waaminifu. Usiwe mzembe wa kutozungumzia jambo hili, unawachia wachungaji. Ni swala lako pale nyumbani, ni swala lako, lizungumzie. Lakini anaendelea anasema hapa ni kwenye Testimony for the Church volume ya 9 ukurasa wa 250 na 50 na 50 na 251, anasema mwangalizi wa kundi la Mungu autimize wajibu wake kwa uaminifu, na akiona kuwa hii sio kazi nzuri kufanya, amwachie mwingine. Unaruhusiwa kuachia ngazi, using'ang'anie. Kwanza ulipwi. Yeye si mtendakazi mwaminifu usipofundisha swala za matoleo. Na asome maneno ya Mungu katika kitabu cha Malaki, maneno yanayowalaumu watu wa kumwibia wanapowacha kutoa. Kila mtu akipewa nafasi afundishe swala ya zaka na sadaka. Na wazee tuna muda mwingi kanisa kubwa sana Mungu amekabidhi. Lakini angalia makanisa leo yanapopitia jambo, yanayopitia wakati mgumu. Kanisa hata 100,000 hawana kwenye bajeti ya kanisa. Kanisa si maskini hiyo. Yaani hata amefiwa mtu kwenda kununua tu sanda hawana uwezo. Fundisheni watu waaminifu. Hela zikuwepo ndani ya kanisa na furaha zinakuwepo. Watu ukiwauliza watu kwa nini umeacha kanisa, mimi wanijali, hawanijali. Na kujali ni kwenye misiba na sehemu nyingine. Nyie kanisa kama kanisa, mtu ameumwa, hamwezi hata kumnunulia matunda, hamna hela, maskini nyie. Eti mnaenda neno la Mungu mnaimba tabibu mupoyo, tabibu bila matunda. Natuma shemasi kamuone mgonjwa, mikono mitupu. Na mnaenda kumuona ni yani unakuta amekaa miaka mingi, yani ye miezi mingi hajaenda kazini. Na kuambia tukihimiza matoleo tunapitisha tu ya kwamba jamani, tukipata mgonjwa elazwa kaifa. Tena hapo mnapitisha mara moja kwa mwaka. Sasa mtapitisha nyie mna shilingi ngapi? Mzee makanisa mwenyewe ukimuuliza anasema, anamwambia mchungaji, washiriki wangu hawana hela. Wewe una washiriki wewe? Fundisha watu wawe waaminifu. Amina amuna. Mimi nawaambia nimekuwa mzee wa kanisa. Nilifundisha kanisa nililokuwa ninakuwa mzee. Hadi kwenye bajeti ya kanisa ilifika milioni 6. Nilikuwa natembelea washiriki nyumba kwa nyumba. Ninamkabidhi mtu uzee wa kanisa, ninamwambia kwenye bajeti kuna milioni 6. Tulikuwa tumefikia hatua ya kwamba mimi naenda kwako na kuuliza wewe ni mwaminifu kwa Bwana, toa, sisubiri mchungaji. Na wacha nikuambie michango itapungua. Kuna watu wengine hawaji kanisani kwa sababu michango mingi. Kuna makanisa mengine wanachangia hadi meza ya Bwana. Hivi hao watu wana akili? Na ndio maana leo watu wamewachukia hadi wachungaji. Kwa sababu wakija tu hadi michango tu ya kula siku moja wanachangisha. Ni wawili tu. Umewahi kupokea wageni wakashindwa kwa unakuta watu wanachukia kanisa. Fundisha uaminifu ndani ya kanisa. Ni wajibu wako na usikwepe. Unaleta laana kanisani na furaha itakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyinyi wahubiri, na mahubiri yawepo yanayohusu zaka. Sio kila siku mnahubiri Bartimayo, kisa cha Bartimayo na nini, na mahubiri ya zaka naye aandaliwe, na ambaye anatakiwa ni mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa, wewe ndio unajua nani atakayehubiri, mwambie ninakuandaa mwezi huu, mwezi unaokuja nitakupanga, utahubiri kuhusu zaka. Tusikie mahubiri ya zaka hapa, si ya Bartimayo tu. Waambie waimbaji watunge nyimbo za zaka. Sio Yesu anakupenda Yesu. Mwambie watunge na nyimbo hizo zipitie, zile zina maudhui ya kithiolojia ya kutoa. Na wacha niwaambie, wewe mzee wa kanisa au kiongozi ndani ya kanisa, unaweza ukaifanya kanisa lako likawa unavyotaka. Na ukiwa mwaminifu Mungu anakusaidia. Ukiogopa, wewe jiuzulu, na utakuwa mtu mwaminifu roho nabii na kuliko kukaa na laana ukachukua laana za watu kwa sababu unataka kuwafundisha. Wahubiri wote anasema hivi, mhubiri anapoona kuwa watu wanafuata njia ambayo itawaletea laana, hataacha wajibu wake wa kufundisha na kuonya. Kila mshiriki wa kanisa hana budi kufundishwa kurudisha zaka kwa uaminifu. Haleluya! Mojawapo ya vipengele muhimu katika uwakili ni mali za Bwana. Viongozi wa kanisa, mojawapo ya majukumu yetu kama viongozi ndani ya kanisa ni wakatembelea washiriki. Na mwongozo wa wazee uko wazi. Na kama huwezi kutembelea, panga vikundi vya kutembelea. Kuna vikundi vya SS, haleluya, vya shule ya Sabato. Kuna vikundi vya waimbaji. Waimbaji hao waambie watembeleane na wapangie na waulize wametembeleana. Na mtakapotembeleana mtaimarisha ushirika. Na mtajua watu watapenda kanisa. Makanisa makubwa kama haya, mtakuja tu mtakutana na wengine watakuwa narudi hata wajui mwingine. Kanisa letu na wacha niwaambie faida ndani. Haleluya. Na siku moja nilienda kusali kanisa moja wapo Dar es Salaam, sitataja ni wapi. Na kuchangia lesoni wanataja. Nafikiri profesa ndio kujua roho nabii au kujua Biblia. Kaa pale, naona wanachochora kabisa. Okay, mwalimu fulani, taja majina. Dokta, inanyosha mkono wanione. Na pale nilienda sikujitambulisha kama mchungaji na walikuwa mbona unachochora? Nanyosha mkono hakuna. Nikasema hapa sasa hivi wa Bwana. Kanyosha mkono nimesimama. Nikaanza kutolea maelezo. Yule akabadilika, hebu mwinjilisti endelea tena. Wamenipa jina la mwinjilisti kwa sababu nilichokichangia wameona imeingia kichwani. Waambie watu wana roho wa Mungu. Watu wenye virere ni wana roho. Ibueni vipaji atawasaidia. Lakini ni kazi yetu pia viongozi. Weka watu kwenye makundi, wasaidie watu, jina la Bwana litatukuzwa. Review and Herald ya Aprili 8, 1884 anasema unyang'anyi huu utendwa na matajiri na maskini huleta giza katika makanisa, na mchungaji wao ambaye hawaonyeshi wazi mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa yuko katika lawama pamoja na watu wake, maana hakujali wajibu wake. Mchungaji ana wajibu huo na mzee ana wajibu huo. Kama atashindwa, atakaa katika lawama za kutowafundisha watu na kuwaelekeza.
Gospel Workers ukurasa wa 369 anasema waongofu wapya wafundishwe kwa ukamilifu kuhusu zaka. Mageni waambie wajibu wao ni kutoa. Na ni waaminifu, mkiwaambia wanatoa sana. Sana. Sisi tumeshachakachuliwa. Wengine walishachakachuliwa hapo, yani na akili zao zilishakuwa. Mnasemaga kanisa limenunuliwa, si ndio? Ewe, kanisa ni watu. Ikimuuliza wewe umenunuliwa shilingi ngapi wewe? Receipt wewe inaonyesha. Huyu hadi aje aelewe. Mwingine anasema wachungaji. Mwingine akaniambia niko kwenye Facebook na post mambo ya kanisa ili watu wengi. Sasa mmoja akaniambia wewe ni mchungaji wa watu. Wewe ni mchungaji tu. Bahati mbaya sana. Yagi kwa sije ukamdharau mtu, kumbe Mungu ameshughulika na aliye mwenyewe. Sasa tufundishe waongofu wapya. Anasema ingalikuwa vizuri, Roho Nabii anasema namna gani kama yule mhubiri wa kwanza angekuwa amewafundisha kwa uaminifu au waongofu wapya mambo muhimu, hata kama ni wachache tu ambao wanaingia kanisani. Mungu angependa kuwa na watu 6. Sikiliza hii kauli. Mungu angependa kuwa na watu wangapi walioongoka kuliko watu 60 ambao hawajafanya nini? Hawajaongoka kamili. Waongofu wapya waelekeze kuwa na wajibu wao wa kutoa zaka na kumrudishia Mungu sehemu wajibu wetu. Nasema Bwana tusaidie tusimamie swala ndani ya nyumba zetu. Niwaambie jambo. Wa kanisa, we baba mama, fanya sehemu. Fanya sehemu yako. Imetosha. Imetosha. Bwana ni aende katika, tusaidie sana. Bwana, ninataka ili kwa kuwa kwa moto au kwa maji unisafishe, unisafishe Mwokozi ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Kupewa hekima yote itakuwa tunu kubwa, lakini